Kwani vipi?
Unaweza. Mwanenene.
Poa.
Alright, ni Jumamosi ya tarehe 21 Novemba mwaka 2015 and of course tunakutana katika jukwaa la vijana. Shukrani kubwa kwa wewe kijana ambaye unaangalia Ndoto Kubwa kupitia Clouds TV kutoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini mwa Tanzania.
Asante.
Timu ya Ndoto Kubwa tuko pamoja hapo, ukianza na mimi naitwa Lydia Charles, unaweza kuniita Lynn Charles.
Ooh.
Brother from mama mama mama. Naitwa Nixon George aka
Kale.
Oh, naitwa Najma Juma aka
Not. Alright, kama tunatoa shukrani kubwa sana kwa ambao unatuangalia sasa hivi, asante sana na shondo kama ndio inaanza. Unaona studio tuna vijana wajanja.
Yes sir.
Nitakwambia ni vijana ambao wanatoka wapi. Ila siku ya leo tunaenda kuzungumzia swala moja kuhusiana na swala la kujiongeza. Na swali letu linasema, je, sisi ni mashujaa tunaowahamasisha wabunge kujiongeza?
Kujipimpu. Yes, sisi ni mashujaa ambao tunawahamasisha wabunge kujipimpu.
Yani kwa Kinyamwezi wanasema going the extra mile.
Going the extra mile.
Tabora vipi?
Yeah.
Kwa hiyo ni swala ambalo tumekuwa tukijiuliza mara moja mara mbili, kila siku tunawaza, je, sisi vijana tunawa inspire ama tunawahamasisha wabunge kujiongeza? Ha?
Yep, kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, hapo ndipo ambapo unafaa to like. Mama.
Of course. Like us Facebook Uchaguzi 2015, Instagram tanzania_bora, Twitter tanzania_bora na YouTube ni Tanzania Bora.
Facebook, Instagram, Twitter. Wiki
Endelea kutufuatilia.
ijayo mimi nitadhamini hicho kilemba. Mama hapa naye atengeneza kidogo.
Ah, umekipenda eh?
Sasa mimi sifagilii vilemba yani.
Kama kimekukaa hivi. Ah, sasa mimi kujitolea kwangu bado unanichorea.
Mimi sitaki niletee manani yani ya mbele nitakusoma zaidi.
Ah, kwa hiyo unataka ya mbele. Haya.
Mbele vipi? Mbele
Jamani, sijui leo umetokea wapi na umeamkia upande gani?
nyumbani.
Upande wa nyumbani. Okay. Kama maendeleo yanaletwa na jamii kwa ujumla, basi vijana tuna jukumu la kujiongeza katika nyanja ya kiuchumi, kisiasa na kiburudani. Tuna matarajio mengi sana tunayotegemea katika bunge jipya la 11.
Kabisa.
Tungependa bunge liboreshe mfumo wa elimu, afya, miundombinu, ajira na kadhalika. Je, tumewahi kufikiria sisi tunaweza kuhamasisha ama kuwa inspire wabunge endapo tutafanya mambo makubwa yatakayoweza kuleta maendeleo mtaani na kwa jamii inayotuzunguka? Endapo tutakuwa mashujaa wanaoanza kufanya vitu vya maendeleo katika jamii, basi wabunge wetu wataguswa kujiongeza.
Kama kitani kwako unaona kabisa kwamba hivi kuna nafasi ambayo unaweza ukaifanya ama kuna jambo ambalo unaweza ukalibuni alafu ukalifanya. Alafu viongozi wa hicho kitaa chako wakasanuka na wewe wakaanza kuelewa kwamba da, aisee mtoto kama akili yake kubwa hivi, kuna haja kubwa ya kuweza kumsupport kwa namna moja au nyingine. Au hata boss wa hilo jimbo lako, namaanisha mbunge wako, akagundua kwamba okay, kwenye kata fulani, mtaa fulani, kuna mtoto fulani amebuni mchongo fulani kwamba hivi anaorganize vijana wenzie nini kupiga mchongo fulani ambao ni mchongo ambao unaweza kuwa ni wa maana sana ukaleta maendeleo.
Anafanya kitu fulani.
Kuna haja ya mimi kumsupport kwa namna moja au nyingine. Je,
Alright. Na swala hili tunaenda kuzungumzia sisi hapa tulikopo studio pamoja na wewe huko nyumbani. Studio niko na vijana ambao wao wamejiongeza katika masuala mbalimbali na sasa hivi ni vijana ambao nahisi hata wabunge wanawapa changamoto. Niko na Kelvin Limo.
Woo!
Yaani hata sijakutambulisha. Mimi hata sikuelewa umeamkia wapi leo.
afu kuamkia vipi kwani?
Kwani amejitambulisha mwenyewe.
Upande gani yani wakati umelala?
Ah.
Tuko na Kelvin Limo anatoka EATV East Africa Television. Tuko na Zuhura Sengenge. Ehe.
Ungekuwa tusingeelewana.
Yeye anatokea Sidea. Tuko na Nicolaus Novatus kutoka The Movers, si ndio? Tuko na Mohamed Ali kutoka The Movers, lakini pia tuko na Diana Mbogo anatokea Millennium Engineers.
Nico. Wow.
So kwa pamoja tutaenda kuyazungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na sisi vijana kujiongeza kwa ajili ya kuwa inspire wabunge. Ila kabla hatujaanza kuzungumza haya maswala, ningependa tuende tukafanye game moja hivi kwa ajili ya kufanya akili yetu changamke. Lakini game hii itatusaidia sisi vijana kupata mwangaza kuhusiana na swala zima la kujiongeza. Kwa hiyo tutakachoenda kufanya, hii ni timu ya kwanza, hii ni timu ya pili. Mniambie mngependa kutumia jina gani? Na huku mniambie mngependa kutumia jina gani. Tunaenda kufanya game inaitwa Balloon Debate, ambayo katika game hiyo nitauliza maswali, nitawapatia karatasi, nitauliza maswali, alafu wataniambia karatasi yao inasoma nini. Kisha mimi nitawauliza swali na mwisho siku tutampata mshindi. Niko na Chief Judge Nixon George aka Kali.
Jambo.
Niko na Queen.
Excuse me. From next week, I need to change this title.
Eh.
Nataka kuwa chief judge. It's not fair.
Kuwa chief timekeeper.
No. It's not fair. Mimi ni mwanamke, next time nataka kubadilisha cheo. Sitaki kuwa cheo kimoja.
Naomba mnisamee.
Okay, utakuwa unauliza maswali. Kwa hiyo tunataka kuanza. Mngependa kutumia jina gani?
Fighters.
The Fighters, I like it.
We are tigers.
We are Tigers.
Tigers. Ah, it rhymes.
Fighters versus Tigers. Mko tayari?
Yeah, we are ready.
Basi kwa sababu tuna timu ya kwanza inaitwa The Fighters, timu ya pili inaitwa The Tigers. Kwa hiyo tunaanza balloon debate rasmi. Shika cheki. Shika cheki. Cheki, cheki, cheki hizo. Cheki, cheki.
Naenda bank katoa mkwanja.
Tuko tayari?
Yeah.
Kabisa.
The Tigers, karatasi yako inasoma nini?
Ushawishi.
Ushawishi. Okay. Karatasi yako inasoma?
Tigers!
Ushawishi.
Ushawishi. Okay, swali lako ni hili. Katika chochote unachokifanya, ni vipi unaweza kuleta ushawishi kwa viongozi wako? Nitarudia. Katika chochote unachokifanya, ni vipi unaweza kuleta ushawishi kwa viongozi wako? Una dakika moja.
Kwa hivi ambavyo navifanya, wakiona kwamba nafanya, mimi ni mtoto mdogo na nimeanza sasa hivi na as na progress na kwamba kinawezekana, wala viongozi wanaweza kutusupport sisi vijana kutuendeleza zaidi kutoka katika ngazi ya chini kwenda juu zaidi, kwa sababu wao ndo kama supporters wetu.
Muda.
You're just on time. Okay, the Fighters. Niambie, karatasi yako inasoma nini?
Shujaa.
Karatasi yako inasoma shujaa.
Shujaa.
Okay, swali lako ni hili. Je, wewe ni shujaa mtaani kwako? Na kama ndiyo, kwa nini? Nitarudia. Je, wewe ni shujaa mtaani kwako? Na kama ndiyo, niambie kwa nini. Una dakika moja.
Ni kweli ni shujaa mtaani kwangu kwa sababu ifuatayo. Ili uwe shujaa ni lazima uwe unafanya kitu cha tofauti. Sio kwamba iko kitu kila mtu hakifanyi, lakini inawezekana kila mtu anakifanya lakini kwa njia tofauti. Pale mtaani kwangu ninachojaribu kufanya ni kutumia uwezo ambao nimejaliwa katika kuzungumza, yani public speaking, kuwakusanya vijana na kuwahamasisha namna gani wanaweza kutumia fursa zao, umri, nguvu, ili waweze kuleta maendeleo, wasubiri kwamba serikali ifanye, wao wenyewe wanaweza kuchukua maamuzi wakafanya.
Okay. Chief Judge, hiyo ndo round ya kwanza. Tupe matokeo.
Kazi anayo.
Pindi ambapo nilikuwa nimepewa jukumu la kuweza kukata na kuwakatua ni kuwa sikutoa vigezo na masharti. Naomba nikufahamishe kwamba kila swali lilikuwa linaondoka na mzigo wa max 10. Kwa hiyo kuna haja, kuna kila sababu ya kila kikundi kuweza kutetea zile max 10 zake. Lakini pia kuna kila sababu ya hicho kundi kunisababisha mimi nikapunguza ama nikakata hizo max 10 zake. Max 10 zake.
Tumeimanya hiyo.
Sio mbaya sana lakini tulie man.
Acha.
Fighters versus Tigers. Fighters wameondoka na mzigo wa max 10 kwa sababu ya kwanza. Kwanza walikuwa kwa muda, alafu wametaja majibu ambayo yana shibe na lishe.
Fighters.
Tigers wametoa majibu mazuri lakini yalikuwa hayana uwazi ndani yake. Kwa hiyo Tigers wameondoka na mzigo wa max 5.
Chief Judge.
Zinawatosha lakini.
Okay. Tunaenda katika round ya pili. Nicholas, niambie karatasi yako inasoma nini?
Karatasi yangu inasema kujiongeza.
Kujiongeza. Okay, swali lako ni hili.
Ndio.
Nini maana ya kujiongeza? Nitarudia. Nini maana ya kujiongeza? Una dakika moja tu.
Nini maana ya kujipimpo baba?
Kujiongeza mimi nadhani ni kufikiria nje ya box, thinking out of the box. Unapojiongeza tunasema unafanya kitu ambacho ni tofauti na ambacho wengine wanafanya. Unaweza ukajiongeza katika nyanja mbalimbali. Pale unapokuwa shuleni, whatever, chuo, kazini na wapi, unafanya kitu cha tofauti na vile ambavyo wengine wanafanya. Tunasema umejiongeza, kitu ambacho kinaita mabadiliko chanya.
Muda.
Asante.
Okay. Sante the Tigers. Tunaenda the Fighters. Karatasi yako inasoma nini?
Karatasi yangu inasema bunge.
Bunge. Aha. Swali lako ni hili. Utafanya nini kuhakikisha wewe kama kijana unashiriki katika bunge la 11? Nitarudia. Utafanya nini kuhakikisha wewe kama kijana unashiriki katika bunge la 11? Una dakika moja tu.
Okay, mimi kama kijana nitajitahidi kushiriki katika bunge kwa kuhamasisha na kuwapa elimu vijana wenzangu ya kuweza kujitegemea na kutokusubiria ajira, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao hawajasubiria ajira, japo nimesomea ualimu, lakini bado kuna vitu nafanya ili kujiendeleza kabla sijasubiri huo mziki wa serikalini. Sijui nitatupwa wapi. I hope sio Sumbawanga. Sijui sina.
Sio mbaya. Hata ukienda
Lakini unajua nini? Kwa nini hivi wanafunzi wengi wanaosoma ualimu hawataki kupangiwa kijijini? Wanataka mjini. Hivi mnategemea kijijini?
mazoea.
Sio hivyo.
Umezoea
Naomba nitetee walimu.
Hapana.
Sijui naruhusiwa. Basi ni hivi kwamba sio kuna ambao hawapendi kutoka kijijini kwa sababu wamezoea maisha ya mjini, lakini kwa mtu kama mimi, naomba nijiongelee mimi kwa sababu ndo ninayejitambua. Mimi sitaki kutupwa mbali sana na wanaita resources, miundombinu ambayo itanisaidia kuendeleza shughuli ambazo tayari nimeshazianza sasa hivi.
Okay, miundombinu. The point. Sasa uko vizuri Zuhura.
Mfano mzuri tu Naj. Asubuhi ukiamka kwanza unakutana na internet yenye bando ya maana. Ile good morning yako tu kweche.
Sasa ndio maana tuko hapa. Tunataka tuwalete internet hadi kijijini tunataka.
Nimekutolea mfano. Nimekutolea mfano.
Tukienda kule tunapigia simu serikali.
Nimekutolea mfano. Selfie ya maana kweche. Asubuhi unaamka kwanza hakuna data.
Muda umeisha, tupe max.
Unaanza
Tupe max Chief Judge. Nini bwana? Tupe max bwana. Nani mshindi hapo kwenye round ya pili?
Round ya pili iko vizuri.
Atapendelea tu hapo.
Kwa mimi napendelea sana. Bila figisu yoyote wala fitina yoyote. Tigers mmejitetea kidogo kuondoka na mzigo wa max 9 kwenye raundi hii, huku Fighters kiukweli sio muongo.
Wow.
10.
Wamedondoka kutoka kwenye 10 mpaka 5.
Yaani maongezi yote ya mwalimu hayo.
Nilijua tu.
Sipendelei. Wala sipendelei.
Genda.
Genda imefanya nini? Genda balance, oh?
All right, tunaenda katika round ya tatu.
Mama, mbona kama
The Fighters, Kelvin, karatasi yako inasoma nini? Kilimo. Kilimo. Okay, swali lako ni hili. Kijana unaweza kujiongeza vipi katika kilimo? Nitarudia. Kijana unaweza kujiongeza vipi katika kilimo? Una dakika moja tu.
Nashukuru sana. Kwanza tunafahamu kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa Tanzania, wa nchi yetu. Kwa kitu cha kwanza ambacho unaweza kujiongeza kama kijana ambao wengi wao hawapendi kilimo, kwanza ni kutafuta sehemu ambazo tunaweza tukapata mitaji ambayo inaweza kwanza elimu, tupate elimu ya kilimo, tunaweza kujiongeza hivyo. Pili, mtaji ambao unaweza kutusaidia sisi kuweza kupata vifaa ambavyo vinaweza kusaidia kwenye kilimo. Sio tu vifaa, lakini pia hata kama huna ardhi unaweza uka lease, uka rent, I mean, si ndio, ukakodisha ardhi kwa ajili ya kufanya kilimo.
Muda.
Namna hiyo.
Okay, on time.
On time.
Amekatishwa, sio on time.
On time.
Yaani nyinyi humu mna majungu, siwaelewi mjue. Sasa hapa nina karatasi nyingine moja. Nyinyi mko wawili, kwa hiyo mtabidi mchague nani ajibu hili swali kati yenu.
Okay, I will do it.
You will do it.
Brother ameamua kuokoa jahazi.
Ni the movers.
Okay, karatasi yako inasoma nini?
Karatasi yangu inasema wewe.
Je, wewe Swali lako ni hili.
Wembe wa kucha. Wembe wa kucha.
Shujaa wako ni nani na kwa nini? Nitarudia. Shujaa wako ni nani na kwa nini? Una dakika moja.
Shujaa wangu ni mimi mwenyewe. Hii ni kwa sababu mimi niko tofauti sana na wengine. Kama wengine wanaangalia TV masaa 4, 5 na wanalala masaa 10 mpaka 8. At the end of the day utakuja utagundua kwamba ukija ukifika miaka fulani 40, 50 umelala nusu ya maisha yako.
Hauna.
Je, ulitumwa duniani kuja kulala nusu ya maisha yako? Ehe. Kwa mimi kama mimi ni shujaa wangu
Ah, brother!
Muda ise, muda.
mimi mwenyewe. Thank you.
Kwa hiyo hutaki watu waangalie ndoto kubwa.
Nimesahau
Unamwona huyu blaza?
No, inabidi umanage.
Eh?
Una manage. Kuangalia TV masaa 8, 3.
Jamani muda.
Okay.
Huyu mbona mmempendelea sana?
Actually nimeshamaliza.
Basi Chief Judge, tupe matokeo ya raundi ya kwanza, raundi ya pili na raundi ya tatu. Mshindi ni nani?
Patamu leo.
By the way, speech ya mwisho imeniinspire.
Lala, utafurahi ulale nusu maisha yako.
Silali.
Kuna watu wanalala.
Chief Judge.
Bila kufanya fitina, ukipiga hesabu vizuri, hebu kokotoa hesabu hizi hapa. Kama nimekosea unaweza ukanikosoa mimi kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Au vipi?
Sio kukosoa direct.
Tigers, kijana wangu amehakikisha kwamba hivi amenishawishi kubusti zile max mpaka nimempa 10 ya 10 kwenye hili swali ambalo amelitaja. Huku Fighters katika kupamba pamba kweli walifanya vizuri, lakini nikaondoa moja kwenye 10 akaondoka na mzigo max 9.
Tiger.
Ukija kufanya total ama ukija kufanya majumuisho ya hesabu hiyo hapo yote, utakuja kugundua kwamba hivi hawa washikaji wametoka waya Kwa waya 24 kwa
I see.
Kwa 24.
Tisha.
Basi tujipigie wote makofi.
24.
Najua walokopo nyumbani pia wanataka kusema mengi sana kuhusiana na
Makofi.
Yeah.
topic yetu ya siku ya leo, kujiongeza. Ni jinsi gani tunawa inspire wabunge, madiwani na viongozi wetu katika mitaa yetu waweze kujiongeza.
Yeah.
Kujipimpa.
Tuambie kupitia Facebook, Najma Juma yuko kwa ajili yako.
Yeah, watu wengi wamecomment. Yaani nilikuwa napata shida kuchukua comment za watu wengi.
Kilemba vipi? Kilemba.
Kutoka Facebook, swali letu lilikuwa ni hivi: vipi tunajiongeza kuleta ushawishi kwa viongozi wa eneo tunaloishi? Lazaro Chubwa kutoka Shinyanga, Tanzania anasema nitajiongeza kuwa na mawasiliano na kiongozi wangu karibu ili nipelekee kero ya matatizo ya eneo hilo. Masudi Hamadi anasema nawaomba waje eneo langu, lakini sasa kuna changamoto, wakipata uongozi tu mawasiliano yao hayapokelewi, ushirikiano unakuwa hakuna, na sijui nifanyeje ili kero zangu ziwafikie wahusika. Hayo ni malalamiko ya Masudi.
Okay.
Adam anasema ukiangalia mazingira tunayoishi ni machafu sana. Anasema kama kijana unaweza kuanza operation ya kufanya usafi mtaani kwako hata kwa mara moja kwa wiki. Anasema nadhani itawashawishi vijana kujoin na viongozi wako kukuona na jamii nzima itaelewa mchango wako. Hashtag amka kijana, taifa ni lako. Adam huyo
Okay.
Lala nusu ya maisha yako utafurahi.
ametisha. Anasema Leonard Bindi anasema vijana watakuwa na ndoto pale watakapoona wale walio mbele yao wanaziishi ndoto zao. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tunahitaji vijana, tunahitaji example, role models, something like that.
Yes.
Hivi unajua ndoto yako, yani ya wewe kuwa mtu fulani ni ile ndoto ambayo inakujia kila siku. Yani kwa mfano, Najma and dream ya kuja kuwa na kampuni ya nguo, yani brand ya Naj, sawa?
Yeah.
Yani ile ndoto ya wewe ukiamka tu saa 12 asubuhi sharp, au ukikaa usiku saa 9 haufikiri kitu wote, unafikiria kuona unaumba mwenyewe.
Naitamani. Yeah.
Nimeona nguo zangu, brand yangu ipo kwenye duka fulani, imekaa, nimekatiza zangu bichi, nimeona dada fulani kavaa brand yangu. That's the dream. Na ile ndio ambayo inabidi ufocus kuhakikisha kwamba hivi inafanya nini,
Yeah. Sawa kabisa.
Ina work out.
inawezekana. Yeah.
Kwa hiyo inabidi tuziishi. Leonard anamaanisha kwamba tuziishi ndoto zetu na vijana tuwe na ndoto. Anamalizia kwa kusema ukitembelea vijana wengi utaona hawana ndoto. Kwa hiyo kitendo cha sisi vijana kutokuwa na ndoto ni tatizo.
Tatizo.
Kwa hiyo jamani, tuanze kuota ndoto.
Sasa hiyo utatutia matatizo.
Sorry Nixon, sorry. Ndoto si ndo dreams?
Yeah.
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 Kwa kuna dreams Kiingereza afu kuna nightmare. Sasa Kiswahili sijajua imekaje.
Mimi swali lako ni zuri sana ila tutakujibu.
Unajua kuna vijana wengine wanakuwa na nightmares.
Okay.
Sasa anachotaka Naj ni usikumea.
Okay.
Yeah, ndoto inabidi tuziishi.
Alright, tutakujibu swali lako tukirudi. Ambao uko nyumbani pia tuandikie kupitia Facebook. Je, ni ndoto ama ni dream or nightmare? Tofauti yake ni nini? Kwa sasa tunaenda katika short break, tutarudi tena hapa hapa
That's a very nice question kwanza.
Yeah.
ndani ya Ndoto Kubwa kupitia Clouds TV.
Nightmare au dream?